Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Lakini hatuli nyama ngumu mbichi. Tutaikata vizuri, tutaiandaa vizuri, na wengine tunaweka na kitunguu saumu kidogo na katangawizi kidogo. Tukiweka jikoni, tunaipa muda, inachemka, inatokota, inasumbuka, inakuwa kama imesinyaa, lakini pale ndiyo inajiandaa kuja kuwa tamu, ndio hapo nyama inakuwa nzuri. Wakati mwingine mchakato wa Mungu wa kutufikisha pale pazuri, wa kutufikisha mahali pa amani, mahali pa baraka, tuwe wa kufaa sisi na kuwafaa wengine, tuwe wa kufaa kwenye familia zetu, maisha yetu, nyumba zetu, na kuifaa jamii yetu, kulifaa kanisa la Mungu, kulifaa taifa la Mungu. Kuna wakati inabidi ukatwe katwe kama nyama, kuna wakati inabidi uandaliwe, kuna wakati inabidi upondwe pondwe. Tunafahamu mapishi vizuri, nyama ukichukua, kuna wakati unaiweka, unaponda ponda, unavunja zile fiber kwanza, alafu ukishaipaka ukimarineti vizuri, ukija kula unafurahia nyama. Lakini ikiwekwa jikoni inaanza inasinyaa, inabadilika rangi, inakuwa tofauti na nyama ulioweka jikoni. Lakini hiyo ndiyo nyama inayotakiwa, na huyo ndiye Mungu wetu, ni moto ulao. Usisikitike wakati mwingine unapopita kwenye magumu, usiumizwe sana, usifadhaike sana, usijiulize maswali mengi sana. Mimi nimesema dunia sasa hivi inapita pagumu, tunapita kwenye janga linaitwa la dunia, lakini mimi nakwambia kupitia hili linaloitwa janga la dunia tutaona anachokifanya Mungu.
Amen.
Maadamu yeye yu hai na anaishi na ni yule amelituma neno lake hapa Aletheia Time, unayefahamu toka nimeanza mwezi wa kwanza nimeanza kukuambia habari za kwamba tutapita katika tanuru la moto kama Shadraka na Meshaki na Abednego. Mle tutaingia, moto utawashwa, moto utakolezwa, kuingia tutaingia, lakini sababu ni ili akitokeza mtu wa nne, kila mtu abaki ametoa macho, anasema he, mbona tulifikiri tumefanya hili ili waangamie, ili wafe, lakini tunaona wakiwa wanne, wakiwa hawana dhara. Matokeo yake ndivyo wakatukuzwa zaidi, Mungu wao akajulikana zaidi, na baraka zikawajia zaidi.
Amen, amen.
Huyo ndiye Mungu na anabaki kuwa Mungu. Wakati wa mchakato wa kutufikisha pale anataka tufike, wakati mwingine hatuelewi, sasa tunabaki mbona hivi? Sasa na corona imefika na huku, yaani maisha yanakuwaje? Mambo ni magumu. Hiyo ni nyama inakatwa katwa, nyama inaandaliwa, nyama inawekwa jikoni, nyama inachemka, nyama inaumizwa na moto, lakini ndio inaandaliwa kuja kuwa ya baraka zaidi. Mungu anasema kitabu cha Hagai, ni kitambo kidogo tu, wala si muda mrefu, wala unapoambiwa vumilia, subiri, Bwana atafanya, si muda mrefu. Neno lake linasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama kesha la usiku tu ukisha kupita. Kuna wakati tunaweza tukaona kama ni muda mrefu, lakini si mrefu. Vumilia kidogo, subiri kidogo. Yuko anafanya jambo jema, Mungu wa wokovu wetu, Jehova Elemeth, Mungu wa kweli. Kwa maana Bwana wa majeshi asema, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani. Nimekwambia maneno haya, anaposema nyumba hii, sisi ndiyo hekalu lake, sisi ndiyo